Habari za leo mwana SNS popote pale ulipo ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi ni Harith Jaha. Takriban watu 30 wamefariki katika ghasia zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini Afrika Kusini tangu kujisalimisha kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma katika wiki iliyopita. Karibu watu 800 wamekamatwa katika ghasia hizo zilizoanza kama maandamano siku ya Alhamisi iliyopita kupinga kwenda jela kwa Zuma. Lakini waandamanaji wamegeuza maandamano hayo na kuwa ghasia mwishoni mwa wiki, wakichoma moto, kufunga barabara kuu na kuvamia na kupora maduka. Jeshi limepelekwa katika maeneo mbalimbali kuongeza nguvu na kusaidiana na polisi kuzima ghasia hizo. Waziri anayehusika na masuala ya jeshi la polisi Bheki Cele amewaambia waandishi wa habari kuwa uporaji unaendelea na ipo hofu kuwa kuna baadhi ya maeneo yatakumbwa na uhaba wa bidhaa za msingi. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi Nosiviwe Mapisa amesema hakuna haja ya kukiri kwamba nchi hiyo iko katika hali ya dharura kufuatia ghasia hizo katika majimbo ya KwaZulu Natal pamoja na Gauteng. Kiongozi wa KwaZulu Natal Sihle Zikalala amesema kuwa watu 26 wameuawa katika jimbo hilo, akiwemo kijana mdogo mwenye umri wa miaka 15 kwa mujibu wa ripoti ya EWN. Vifo 6 vingine vimethibitishwa katika jimbo la Gauteng kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Maafisa wa serikali wanavilaumu vikundi vilivyoamua kutumia mgomo huo na maandamano hayo kupinga kufungwa jela kwa Zuma kufanya vitendo vya jinai, wakati wengine wakitumia nafasi hiyo kuonesha hasira zao kuhusu ukosefu wa ajira na umaskini, hali inayochochea zaidi ghasia hizo. Lakini Bwana Cele ameonya hakuna kiwango chochote cha huzuni ama mazingira binafsi kutoka kwa watu kinachotoa haki kwa mtu yoyote ya kupora, kuharibu na kuvunja sheria. Imeelezwa kuwa zipo taarifa za kutungwa katika mitandao ya kijamii zinazochochea ghasia hizo, huku chama tawala cha ANC kikisema kuwa kimeendelea kufuatilia chapisho lililowekwa katika mitandao ya kijamii hasa Twitter na binti wa Zuma, Duduzile Zuma Sambudila. Chama hicho kinasema kwamba anatakiwa kujibu na kuelezea chapisho lake lilikuwa lina maana gani hasa na lilikuwa likilenga kitu gani. Jana kiongozi wa upinzani wa chama cha EFF nchini humo Julius Malema kupitia mtandao wake wa Twitter aliandika akisema kuwa hawataki polisi kutumika kudhibiti ghasia hizo na kwamba ni jambo la kisiasa na linapaswa kushughulikiwa kisiasa. Zuma alikutwa na hatia mwezi uliopita ya kushindwa kufika mahakamani wakati wa kusikilizwa kesi yake ya msingi inayomkabili ya vitendo vya rushwa wakati akiwa madarakani. Rais huyo wa zamani anapinga kuhusika na vitendo vya rushwa na amehukumiwa miezi 15 kwenda jela na amejisalimisha kwa polisi Jumatano iliyopita. Anatumaini kuwa kifungo hicho kinaweza kupunguzwa na mahakama ya kikatiba nchi hiyo, ingawa wanasheria wanaona iko nafasi finyu mno ya hali hiyo kutokea. Idadi ya watu walioripotiwa kupoteza maisha kutokana na moto uliolipuka kusini mwa Iraq katika wodi ya hospitali inayotumiwa na wagonjwa wa COVID-19 imeongezeka na kufikia watu 58, huku vyombo vingine vya habari vikitaja kuwa idadi hiyo imefikia watu 64. Maafisa wawili wa afya wamesema kuwa watu wengine wapatao 100 wamejeruhiwa katika moto huo katika hospitali ya Imam Al-Hussein katika mji wa Nasriya nchini Iraq. Aidha, wameongeza kuwa moto huo umetokea jana usiku, umesababishwa na kulipuka kwa mitungi ya gesi, na waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi amefanya mkutano wa dharura na mawaziri pamoja na makamanda wakuu wa usalama kujadiliana kuhusu mkasa huo. Mfumo wa afya wa Iraq ulioharibiwa kwa vita na vikwazo umekuwa ukipambana kukabiliana na janga la virusi vya korona ambalo limewaua watu wengine zaidi ya 17,000 na wengine zaidi ya milioni 1.4 wakiwa wameambukizwa. Rais wa Marekani Joe Biden ameunga mkono maandamano ya Cuba na kuwasifu maelfu ya raia wa nchi hiyo walioandamana kupinga uhaba wa chakula na bei za juu za bidhaa katika wakati huu wa janga la virusi vya korona. Maandamano hayo ya kupinga serikali ya Cuba yanatajwa kuwa ni makubwa kuwahi kushuhudiwa katika miaka hivi karibuni. Rais Biden amesema kuwa Marekani inasimama pamoja na watu wa Cuba wanaopigania haki zao za msingi na kwamba wanatoa wito kwa serikali ya Cuba kujizuia kutumia nguvu dhidi ya watu wao, hasa kuwanyamazisha wakipigania haki zao. Tamko hilo la Biden limeonyesha msimamo tofauti na mtangulizi wake wa chama cha Democrat Barack Obama, ambaye wakati wa uongozi wake alijaribu kupunguza mivutano kati ya Marekani na Cuba pamoja na kuilegezea nchi hiyo vikwazo iliyokuwa imewekewa. Wakati huo huo, rais wa Venezuela Nicolas Maduro, mshirika mkubwa wa Cuba, ameweka wazi msimamo wake kwa yale yanayoendelea nchini humo, akisema kuwa anamuunga mkono mwenzake Miguel Diaz-Canel, ikiwa ni siku moja mara baada ya maandamano kupinga serikali. Nicolas Maduro anasema Venezuela na Cuba ni nchi rafiki, tena ni ndugu wa karibu, na kusema kuwa bila shaka Cuba itaondokana na shida inazopitia kwa sasa. Awali, rais wa Cuba Miguel Diaz amevilaani vikwazo vya Marekani ambavyo vimeongezwa katika miaka hivi karibuni vikihusiana na shida ya kiuchumi ambazo nchi inakabiliwa nazo, hasa hasa katika uhaba wa dawa na kukatika mara kwa mara kwa umeme. Maafisa wa shirika la afya duniani WHO wamesema hakuna ushahidi wa kutosha unaonyesha kwamba watu wanahitaji kuchoma sindano ya tatu ya chanjo dhidi ya virusi vya korona, na hivyo kutoa wito wa chanjo zilizobakia kupewa mataifa maskini ambao bado hajachanja raia wake badala ya kutumiwa na nchi tajiri kama nyongeza. Katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom amesema kuwa utofauti kati ya kusambaza chanjo duniani umetokana na kile alichokiita ni tamaa, na kuyataka makampuni yanayotengeneza chanjo kuzipa kipaumbele nchi maskini. Bwana Adhanom ametolea wito kampuni za chanjo za Pfizer pamoja na Moderna kusaidia mpango wa Umoja wa Mataifa wa ugawaji wa chanjo ulimwenguni, chanjo ya COVAX, katika timu ya kusambaza chanjo Afrika na nchi nyingine za kipato cha chini na cha wastani. Kundi la Taliban limesema halitaki kushiriki katika mapigano ndani ya mji wa Afghanistan. Aidha, kundi hilo la wanamgambo limeionya Uturuki dhidi ya kuongeza muda wa uwepo wa wanajeshi wake baada ya Marekani kumaliza operesheni ya kuondoa wanajeshi wake nchini humo. Amir Khan Muttaqi, mkuu wa tume inayosimamia watu wanaojisalimisha kwa kundi hilo, amesema kwa vile sasa mapigano yaliyokuwa yakifanyika milimani na majangwani yamefikia karibu na mji wa Afghanistan, wapiganaji wa kundi hilo hawataki kupigania mijini. Wanasheria wa kiongozi aliyeondolewa madarakani nchini Myanmar, Aung San Suu Kyi, wamesema wamejulishwa na serikali ya kijeshi kwa mashtaka manne mapya ya ufisadi yamefunguliwa dhidi ya kiongozi huyo. Mashtaka mengine ya ziada yanayomkabili Suu Kyi na ambayo bado hayajasikilizwa mahakamani ni kupokea rushwa, kosa ambalo adhabu yake ni hadi miaka 15 gerezani, na kukiuka sheria ya asili ambayo adhabu yake ni kifungo cha miaka 14 jela. Wanaomuunga mkono Suu Kyi wanasema madai hayo yamechochewa kisiasa na kwamba jeshi linajaribu kuhalalisha mapinduzi iliyoyafanya katika mwezi wa Februari mwaka huu. Na huu ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.